E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambapo of course na kusogezea mambo ambayo ni hot kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana, kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa bwana ni kutokana na maamuzi mazito ambayo Diamond Platnumz ameamua kuweza kuyafanya, na hii ni kutokana na kwamba kuna kipindi kigumu ambacho amekuwa akikipitia hivi karibuni, na hii ni imetokana na sehemu mbili ambazo zote bwana, kwa upande wake zina umuhimu mkubwa. Sehemu ya kwanza ikiwa ni kwa mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, ambaye huyu bwana amekuwa ni nguzo yake kubwa sana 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 katika vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya, kuanzia kwenye kipaji chake cha muziki, ndiye mtu ambaye ameweza kukipigania since day one. Lakini bwana, kwenye swala la maamuzi imeonekana kama vile amefika point ya kuweza kuhitaji kufanya maamuzi yake binafsi, kwa sababu mama yake bwana amekuwa akimhitaji aweze kumuoa Tanasha Donna na sio Zuchu, kitu ambacho kwa upande wake bwana, kwa upande wa Tanasha Donna ameweza kumove on na right now yupo kwenye mapenzi mazito na huba zito na mtoto wa Kizanzibari ambaye si mwingine bali ni Zuchu. So amekuwa akijitahidi kuweza kuhakikisha kwamba anahitaji kuweza kumshawishi mama yake mradi aweze kumuoa Zuchu, lakini imekuwa ni swala gumu sana sana kwake. Lakini kwa upande wa Zuchu bwana, imekuwa ikionekana kwamba Zuchu anamremind sana Diamond Platnumz kuweza kuja kumuoa, lakini pia kumpatia watoto na vitu kama hivyo. Pia hii inatokana na influence kubwa ya age yake pia kwamba inazidi kwenda kwa kasi right now akiwa na miaka 32, kitu ambacho of course kinampa pressure kubwa kumpressurize, lakini pia na watu wengine wa karibu wanavyozidi kuingia kwenye ndoa ndio kitu pekee kinazidi kumpressurize, kama vile Jux tumeweza kuona hivi karibuni ameweza kumuoa Priscilla, mwanadada kutoka kipande cha Nigeria, so it means kuna influence kubwa ambayo anaipata. So Diamond Platnumz bwana ameamua kuwasha moto tu na kuweza kujilipua na kuweza kuchukua maamuzi yake mazito baada ya kuweza kupeleka barua nyumbani kwa kina Zuchu, ambako huku bwana hii imefika stage ya kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo amekuwa very serious, kwa sababu mama Zuchu alishawahi dai bwana, mtu ambaye atatambulika nyumbani ni yule tu ambaye ataweza kupeleka barua na kuweza kuonekana kwamba ameweza kumchumbia Zuchu. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba kuna misunderstanding hapa katikati kati ya mamake Diamond Platnumz na Zuchu, kwamba Zuchu haelewani na mamake na Diamond Platnumz, lakini mamake Diamond Platnumz haelewani na Diamond Platnumz, hasa kwenye swala hili la kuweza kuhakikisha kwamba wanaoana kati ya watu wawili, kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. While Diamond Platnumz na Zuchu pia wako kwenye misunderstanding, kwa sababu Zuchu anakuwa anaona bwana time kama vile inazidi kwenda na Diamond Platnumz atoe ushirikiano 100% kwenye swala hili la kuweza kuja kumuoa na vitu kama hivyo. So haya mengi yameweza kuibuka baada tu ya wao kuweza kuhudhuria kwenye harusi ya Jux ambayo iliweza kufanyika nyumbani kwake pale akiwa anamuoa mwanadada ambaye anaitwa Priscilla kutokea kipande cha Nigeria pale. So kwa upande wako una comment nini kwenye scenario hiyo bwana? Dondosha comment yako hapo chini na nitaweza kuipitia, na of course kwenye next video tutaweza kujuzana mengi zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.